Na kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Isiaka Mtoro, Queen Darleen na Sabra. Tunafahamu bwana, sasa hivi kuna tetesi ya kwamba Queen Darleen pamoja na mume wake mambo hayako sawa. Hiyo yote ni kutokana na Queen Darleen kushindwa zile tashtiti za ukiwenza. Inavyoonekana Sabra alikuwa anampelekea sana moto mpaka Queen Darleen bwana akanyosha mikono juu akaamua kusarenda na kuanza kudai talaka. Lakini Juma Lokole alikuja na kutujuza kwamba bwana, sasa hivi kila kitu kimekaa sawa, lakini bado Queen Darleen anakuwa anaandika jumbe za utata kwenye akaunti yake ya Instagram na kuonesha kabisa kwamba bwana wapo pamoja, lakini mambo bado hayajakaa sawa kama ambavyo yanatakiwa kukaa sawa. Sasa bwana Mange Kimambi hapa amekuja bwana na taarifa mpya tena kuhusiana na Isihaka, yule mume wa Queen Darleen na Sabra. Huyu Isihaka bwana, kulikuwaga na tetesi za kwamba jamaa ameoa mwanamke mwingine Kenya, na tetesi hizo bwana, kwa mara ya kwanza mimi niliziona kwa Sabra, ambapo Sabra bwana aliweza kumposti Isihaka na kusema kwamba mume wetu rudi, umekaa kwa takriban miezi 6 Kenya. Lakini mpaka sasa hivi hata ujui huku tunaendeleaje. Tunajua umeshaoa, tumekubali kwamba oa, lakini urudi nyumbani kuja kutuona. Kwa hiyo Mwamba Design kama alikuwa amekimbia kule na kuacha na kuapisha ili hawa watu waendelee kupigizana kelele wakati yeye huko akiwa anakula bata na mke wake mpya. Kwa hiyo Sabra ikabidi anyoshe mikono juu na kusema mume wetu rudi, si tumeshakubali. Labda alikuwa anakataa mara ya kwanza kwamba hakuna kuongeza mwanamke mwingine, labda maisha tunayoishi bado hajakaa sawa, alafu nataka kuongeza mwanamke mwingine. So hawa wanawake wa huku walikuwa wanamkatalia. Kwa hiyo Mwamba akaamua kuchikichia mazima, akakae huko Kenya atulie na mke wake mpya. Kwa hiyo Sabra bwana, baada ya kusema mume wetu tumekubali, tunaomba tusamee, urudi nchini Tanzania, watu wakasema kumbe Isihaka kaoa Kenya. Sasa Mange Kimambi amekuja na kumwaga ukweli wote, ambapo anasema kwamba Isihaka yule wa kwangu peke yangu aoa mke wa tatu. Kwamba Isihaka yule mwanaume ambaye Queen Darleen alikuwa anamuita huyu ni wangu peke yangu mimi, sasa hivi kaoa mwanamke mwingine tena nchini Kenya, ambako Mange Kimambi anasema hivi mnajua huyu jamaa kaoa mke wa tatu huko Kenya. So siku hizi anakaa sana Kenya. Yani hata Tanzania hayupo kivile. Anasema kwamba ni yuko Kenya kwa huyo mke wa tatu. Huyu jamaa ndo maana hata kipindi kile alimwambia niliwaambia both Queen Darleen pamoja na Sabra hapa mume hawana. Huyo mke wa tatu nasikia ni mkubwa kwa Isihaka na ana pesa mno. So anamsaidia Isihaka vibaya sana. Ndo Isihaka sasa hivi amekamatika huko kwa mke wa tatu sababu ya pesa. Isihaka opportunist, kishenzi yani. Kwa Queen Darleen alifatu maarufu na kujulikana kwa kina Diamond Platnumz. Anasema kwamba kupitia zile drama na kujulikana ndo akampata huyo mke wa tatu mwenye vihela vyake mjini. Unaona bwana, kwamba huyu jamaa ni mtu wa fursa. Ni mtu ambaye anaoa mtu kwa maslahi fulani. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema kwamba hata kwa Queen Darleen alifatu maarufu kwamba bwana, nikishaingia hapa nitajulikana kwenye ile familia ya Diamond Platnumz. Na kweli akawa amempata Queen Darleen. Sasa hivi Mange Kimambi anasema kupitia sasa madrama hayo na Queen Darleen na nini, sasa hivi kampata tena mwanamke mwingine huko Kenya mwenye mahela yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye analelewa, ni mtu ambaye yuko chini ya mtu fulani. Ni mtu ambaye kwa sasa hivi hana sauti kama ambayo labda alikuwa nayo pale awali, au sio? Labda kwa wake wengine huko alivyo sasa hivi anapangiwa kila kitu na huyo mwanamke wake mpya. Ndio maana hata labda amemkatalia huko, bwana unatakiwa ukae huko mwanzo mwisho. Hakuna kwenda huko kwenu huko Tanzania huko. Haina shida, mimi nitakaa. Najua tena ukiwa hauna pesa nini, kila ambacho unaambiwa na mwanamke yule lazima ufuate. Kwa labda aliambiwa bwana ni kukaa hapa. Akasema sawa, mimi haina shida, mimi nitakaa.
Mimi nitakaa tu, yani hapa haina shida kabisa. Unaona kina SABRA wakipiga simu basi wanaambiwa bana tulieni. Nini shida? Nini tatizo? Kwa sababu Queen DARLEEN anasema kipindi mume wake yuko Kenya alikuwa anasema kwamba sio kwamba jamaa alikuwa hahudumii familia. Bali alikuwa anahudumia familia yote, anatuma pesa, watoto wanapata chakula, wanapata maradhi safi na mavazi. Au sio? Kwa hiyo jamaa anajali familia yake, lakini kuhusiana na wanawake hawa sasa huku Tanzania wakae kwanza wasubirie. Wakae kwanza wasubirie. Kwa hiyo lakini kizuri ni kwamba SABRA ana miradi yake, vile vile pia Queen DARLEEN na miradi yake. Kwa hiyo ni watu ambao tayari wameshajitengenezea mifumo kwamba bwana, hata kama mwanaume hayupo wana uwezo wa kulinda familia, wakala, wakanywa, wakaishi vizuri tu bila bugza aina yoyote ile, labda tu kwenye yale mahitaji ya kibinadamu sasa. Hapo ndio inakuwa ni shida, lakini huduma hizi zingine zingine zote manake tayari jamaa hawa wanawake zake au ameshawatengenezea mifumo. SABRA na maduka yake, lakini vile vile Queen DARLEEN na biashara zake. Ndio maana sasa hivi hatumuone sana hata kwenye muziki, lakini maisha yake yanaenda na mtu yoyote, hakuna aliyewahi kuomba pesa na Queen DARLEEN kwamba bwana naomba unisaidie pesa fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maduka yake, ana biashara zake na yeye hata pale WCB yupo, lakini kama hayupo tu kwa sababu muziki ni muda mrefu sana sasa hivi toka ametoa wimbo. Alionekana juzi hapo kati yuko zake studio anaimba na nini, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni ngoma ya Singeli, lakini mpaka leo hatujawahi kuona ikitoka wala iko wapi wala imefikia wapi project. Unaona bwana. Na lakini kila akiulizwa yeye anasema tu kwamba jamani, sasa hivi muziki unahitaji ujipange, muziki hauhitaji kukurupuka, muziki sio kama zamani, sasa hivi muziki ni biashara, sasa hivi muziki tunafanya kama biashara. Kwa maana yake unapotoa project hakikisha kwamba imechukua muda, iko vizuri, unaona bwana. Kwa hiyo maana yake hayo ndo majibu yake kwamba anajipanga aje kutoa kitu kizuri zaidi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.